Ilikuwa hafla ya kufana. Wafungwa kwenye gereza kuu la Nakuru walijiburudisha kwa densi na maonyesho ya mitindo wakiadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni. Pamoja na wafungwa hawa kufurahia fursa hii muhimu ya burudani, wameweza pia kuunganishwa na kuwasiliana na kuwaona wapendwa wao kwa njia ya mtandao. Mama huyu ambaye hakutaka kutambulishwa alinusurika hukumu ya kunyongwa baada ya kupata msamaha wa rais mwaka 2016. Kwa sasa anatumikia kifungo cha maisha kwa kosa la kuua.
Tuseme jela ingeweza, hata kama tunapataga simu sio kama hiyo, tunaonana hapa kwa hapa, tunakaaga sana. Sasa mi ningesema waendelee hivyo hivyo, na hiyo wamefanya mzuri sana kwa kukuja kwa watu kama sisi, kwa maana kwa sababu watu kama sisi tuko mahali hata watu wengi wajuagi mahali tuko.
Ni mama wa watoto watatu na hii leo ameweza kuwaona na kuzungumza nao kupitia njia ya mtandao.
Tangu niwaone miaka 2 na miezi 4 imeisha. Huyo mtoto wangu ako na miaka 6, nilikuja naye hapa akiwa na miezi 9. Nikakaa naye 1 week, sasa nikaona venye jela ilivyo, nikaona hatawezana na shida zenye ziko jela, nikampea mama yangu.
Hafla hii iliibua hisia chungu nzima, kwani baadhi ya wafungwa hawajapata fursa ya kutembelewa na jamaa na marafiki tangu ulipozuka ugonjwa wa COVID-19 mwaka 2020. Huduma hii ya mtandao iliyozinduliwa jana Jumanne katika gereza kuu la wanawake jijini Nakuru inatekelezwa kwa ushirikiano na shirika linaloangazia afya ya kiakili PDO, baada ya kutambua namna kina mama hawa walivyokuwa wanaathirika kutokana na maisha ya upweke na changamoto kama vile umbali na hali ya kiuchumi iliyokuwa inawatatiza jamaa zao kufunga safari kuja kuwatembelea.
Tumekuwa tukifanya na jela ya Nakuru Women na Nakuru Main Prison for the last 5 years, na wakati COVID ilipoanza tulikosa nafasi ya kuinteract moja kwa moja na wafungwa kwa sababu jela zote zilifungwa, lakini tumekuwa tukifikiria sana jinsi tunaweza punguza isolation ya hawa wafungwa na familia zao na the outside world. Ndio tukakuja na huu mradi wa virtual visits ambayo wafungwa wanaonana moja kwa moja na wapendwa wao nyumbani.
Gereza kuu la Nakuru lina wafungwa 200 wa kike, wakiwemo kina mama 9 walio na watoto wadogo. Mkuu huyu wa gereza anasisitiza kwamba mradi huu utakuwa wa manufaa sio tu kwa wafungwa bali pia kwa maafisa wanaofanya kazi kwenye gereza hilo.
Wanapofurahia, mimi ndio nimefurahia zaidi, kwa sababu shida zao watasema na waseme direct hapo hapo.
Wadau waliofanikisha huduma hii wanalenga kuueneza mradi wenyewe ili kuweza kutumika kwenye magereza kote nchini, hivyo kuchangia kupunguza matatizo ya afya ya kiakili yanayoshuhudiwa kati ya wafungwa.